Naona leo ametimiza. Tuko na baba Jada mwenyewe Chege Chigunda.
Yeah.
Una lolote la kusema kuhusiana na siku kuu maalum ya mtoto Jada?
Yapo mengi ya kusema, lakini sasa mtoto mwenyewe bado mdogo na kitu ambacho nataka kumfanyia ni kikubwa kuliko hata umri wake.
Bana, tunakumbuka Jada alishawahi kukuomba zawadi ya school bus. Vipi?
Mimi ambacho kwanza nimefurahi namna ambavyo Chege yupo karibu na binti yake. Najua huyu ni mtoto wa kike, anapokuwa karibu na baba mapema sana huwa anajifundisha vingi sana ambavyo atakutana navyo mbele ya safari, especially vile vitu vya kudanganya danganywa. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri, nimefurahia. Nimependa namna ambavyo ameiarrange birthday yake, nimependa namna ambavyo ana communicate na mtoto wake. So nafikiri hayo ndo makubwa. Mimi namtakia mafanikio mema kuanzia kwenye elimu yake ya msingi mpaka huko mbele ambapo atakuwa amefanikiwa kufika.
Bana Feza, tupo kwa Chege Chigunda kwenye birthday ya mwanae Jada.
Mhm.
Mtoto kapewa zawadi ya nyumba. Hii inakufundisha nini?
Amazing. Inanifundisha tu kwamba mtoto wa kike, mtoto yoyote lakini hususan wa kike, akiwa raised na baba ambaye anampenda, anamthamini, anamuonyesha maisha yalivyo, then tutakuwa na generation ya watoto wa kike ambao wanajiamini, wana confidence na wanajitambua. Kwa hiyo Jada anakuwa kwenye misingi ya kujitambua na kutokushobokea vitu vidogo vidogo.
Linda, mambo vipi?
Mhm, poa ni aje?
Shwari.
Shwari.
Bwana, tuko nyumbani kwa Chege Chigunda kwenye birthday ya mwanae Jada.
Naam. Ndio.
Ametimiza miaka 7 leo.
Mhm.
Bwana, Jada kapewa zawadi ya nyumba.
Mm.
Bwana, wewe una lolote la kusema?
Kikubwa ambacho naweza kusema, kwanza mi nafurahia sana kuona baba akiwa katika maisha ya mtoto yoyote, sio wa kike au wa kiume tu. Mimi ni binti ambaye nimelelewa na mama yangu peke yangu tangu nikiwa na miezi 3 mpaka sasa hivi.
Wow.
Yeah. Kwa hiyo huwa nafurahia nikiona watoto wengine baba zao wako katika maisha yao. Kwa hiyo na zawadi iliyotolewa, zawadi ya nyumba kwa binti wa miaka 7, baba akishamaliza hapo tena. Ni binti mwenyewe kujipambania kielimu katika imani na mambo mengine, lakini baba yake ameshamwekea msingi mzuri. Kwa hiyo nimefurahi sana na nimejifunza sana, na nataka pia wazazi wengine wajifunze kupitia Chege.
Nilikuwa nimefurahi. Nimefurahi zaidi kwamba nimeona jinsi gani Chege anampenda binti yake. Na ndio inavyotakiwa, unamfanya binti yako aone yuko kwenye mikono salama, asitishwe na vitu huko akivikuta sijui nini sijui nini, anaona mimi na babangu na ananipenda na ananipa ninachokitaka. Nimependa, ni kitu kizuri sana Chege amemfanyia mtoto wake.
Unadhani labda hapo ndipo swali.
Na zawadi sasa ilivyo kubwa.
Eh, kapokea zawadi ya nyumba.
Yani kapewa zawadi ya nyumba, inamaanisha kwamba asibabaishwe na midomo midomo ya wale watu wengi kama nyie yani. Asibabaishwe na jinsia nyingine, kwa sababu kwa vyovyote vile unajua unapomkuza binti kuna tahadhari, umfanye aone kwamba hivi vitu hata akikutana navyo kwa umri gani ni vitu vya kawaida.
Sishakuwa wajomba.
Yes, na ndio napenda hayo malezi kutoka kwa Chege kwa binti yake. Yes.
Baba ana nafasi gani katika kumshape mtoto wa kike akawa binti wa kujiamini?
Ana nafasi kubwa. Baba ana nafasi kubwa sana kumweka vizuri binti yake. Unaelewa? Kama nilivyoona, nilichojifunza kwa Chege ni kwamba Chege anapenda mtoto wake awe ana dini, ana imani. Chege anapenda mtoto wake aishi vizuri, hata kama anapata kidogo, lakini hicho hicho kimfai mtoto wake pia. Mapenzi, muonyeshe mapenzi, mpe nafasi ya kuuliza na kusema anapohitaji. Labda wewe baba umjibu kwamba kwa sasa hivi mwanangu sina, lakini ngoja nitafute. Usimweke mbali. Ukimweka mbali mtoto wa kike ina shida sana sana sana, kwa sababu anaenda anakuwa hivyo. Kwa hiyo mtu akija hapo na kabaiskeli anaona lakini baba mtu kampa nyumba. Wewe ukija hata na kibaiskeli chako mwanangu, utaishia huko. Kwa hiyo tujifunze tu kwamba tulee watoto wetu kwenye misingi ya kuwapa uhuru wa kuuliza, na sio kwamba kila kitu utampa. Ambacho una uwezo nacho wa kumpa mpe, lakini kama huna mwambie sina, ajue kabisa kwamba baba anakosaga au mama anakosaga pia.